Huyu bibi yangu ni kama nimeanza kuona ako na mienendo mbaya na namshuku na baba yangu. Kaona kuna beshte yangu hapo alikuwa amepost kwa status zake picha ya bibi yangu na baba yangu, akaweka kwa status na kuna caption alikuwa ameandika pale chini. Just imagine, babangu mzazi amepigwa picha na bibi yangu. Hiyo picha alikuwa amepiga, bibi yangu alikuwa amevaa dress fupi kabisa, ilikuwa imefika hapa, na babangu alikuwa amemshika kwa mabega. Alafu hiyo na hapo kwa meza unaonekana kuna vileo zilikuwa pale.
Hii ilikuwa status uli swipe uka nini?
Niliswipe. Yeah.
Sasa huyu ndo ni yeye ndo alikuwa ameweka hii caption.
Yeye ndiye alikuwa ameweka hiyo caption.
Nisome.
Unaweza soma tu.
Ati tafuta pesa ama uwekewe vizuri na mke wa, na baba yako.
Just imagine.
Eh.
Utakuja kujua mimi nani?
Siwezi kubali watoto. Siwezi kubali kuchukua watoto wangu.
Utakuja kujua mimi nani?
Na lazima watoto wangu, hao ni watoto wangu.
Eh, nakwambia mimi utakuja kujua mimi nani?
Sijui ulikuwa unapeleka station kufanya nini?
Wewe, nakwambia utakuja kujua mimi nani?
Hao ni watoto wangu, hao ni watoto wangu, hao ni watoto wangu.
Eh?
Na usiingilie kati ya watoto wangu.
Ndio, useme ni wewe ni mtoto wangu, unaona kama niko na kazi ya kufanya.
Usiingilie kati ya familia yangu. Wewe
Unaniitia huyu mjinga anaongea kama mama yake huyu. Huyu si hata siku ingine umeona mama yake hata ananichapaka.
sasa ona baba vile anaongelesha mtoto wake.
Wamenifanya hata nitoroka nyumbani huyu.
Sasa kwangu umekuja kwa ofisi kwani ulikuwa unakuja kunitusi ama tuongee?
Na anakaa wewe. Sijui mnaongeaga naye nini kila saa, kila saa, kila saa.
Sikiza. Hapana.
Wewe kijana wewe unaniingilia wewe.
Niambie kitu kimoja. Ona hii mnamsupport nini na wewe?
Unaniingilia.
Tulia. Shut your mouth.
Wewe, nikamwambia nyinyi wewe.
Na wewe fikiria. Na usinigonge tafadhali. Station kunistaki.
Hebu nikwambie, wewe unakaa na watoto kama nani?
Nimeenda na watoto.
Hata vita imesema mtoto akae na mama miaka 18.
Watoto ni wangu. Hakuna mtoto mama kama hawezi shughulikia watoto, hawezi kubaliwa kukaa na watoto.
Mtoto akae na mama miaka 18. Akae na watoto miaka 18.
Na hivyo mimi nimeenda police station na nikakiriwa, nimepatiwa makaratasi, kila kitu.
Ndio kushughulikia wewe, hata kuambia wewe, wewe kijana.
Nimeambiwa na usinigonge, usinigonge tafadhali mzee. Kama unataka kuchukua
Are you looking for a land? Worry no more as West Home present to you fertile and productive land at a very affordable price. The lands are located in Vihiga and Bomet County. They are also around social amenities and have ready title deeds for direct transfer. Get your 50 by 100 at 200,000 Kenyan shillings. West Homes, we deliver your luxury dream home.
Yes, my people. Bado tuko hapa kwa ofisi, tuko hapa na timu yote. I'm still here with the husband and wife. Basi wengine mnaweza nyamaziana kama 30 minutes kama muongeleshani.
Si ndio? Sasa saa ingine inafaa cool down. Cool down tu.
Ehe.
Juu saa ingine si lazima ukae kuwa mtu wa juu juu kila wakati.
Ehe.
Sima ukae ukitulia, at least pressure iteremke kidogo. Sijipata hata chumvi na sukari imepanda. Sasa lazima
Sasa unaona amenyamaza hapo huyu.
Sana ongea niseme nini?
Huyu alikuwa na mzee. Huyu alikuwa na mzee. Hata kutwaka. Hata nimwambia hata kutwaka anataka kutwaka. Mimi kwa nimeona hapa amenyamaza tu.
Na alisema akona mtu mwingine wa six pack.
Wewe kitwakia mzee.
Hebu atuambie.
Six pack
Tulisoma message.
Ah ah.
ndio, si iko kweli.
Yes, karibu.
Kama alikuwa kuna six pack zilizomependa.
Karibu, karibu mzee.
Wewe je, wewe umenizoea wewe je? Kila saa ukikaa unaona kama niko na kazi ya kufanya.
Mimi sijakuita.
Kila saa ukiniona unaona kama niko na kazi ya kufanya.
Mimi sijakuita.
Unaniitia huyu mjinga anaongea kama mama yake huyu.
Kai.
Huyu si hata siku ingine umeona mama yake hata ananichapaka.
Sasa ona baba vile anaongelesha mtoto wake. Ona baba vile anaongelesha mtoto wake.
Wamenifanya hata nitoroka nyumbani huyu. Huyu.
Sasa nimekuwa mjinga.
Eh? Wewe una kama mama yako wewe.
Sasa tafadhali baba, usiniongeleshe, usinitusi na mama yangu.
Kama mama yako.
Usinitusi na mama yangu.
Si mimi ndiye namjua. Ni mimi ndiye najua mama yako na anakaa wewe.
Unamjua na nini? Sasa ulikuwa umekuja kwa ofisi kwani ulikuwa unakuja kunitusi ama tuongee?
Sijui mnaongeaga naye nini kila saa, kila saa, kila saa.
Sikiza. Hapana.
Wewe kijana wewe unaniingilia wewe.
Niambie kitu kimoja. Ona hii mnamsupport nini na wewe?
Unaniingilia.
Tulia. Shut your mouth.
Wewe, nikamwambia nyinyi wewe.
Na wewe fikiria. Na usinigonge tafadhali, na usinigonge.
Wewe. Wewe inafaa uniheshimu.
Juzi nimekuwa nyumbani, nimepata mama ameniambia uko na siku 3 huko nyumbani.
Wewe unaniitia nini?
Mbona umeenda wapi?
Tukae kusettle. Mzee, unajua shida yako au nyamazangi.
Au
Tulia, tukae chini tuongee.
Ninyamaze.
Sawa?
Mwanaume ni wa kunyamaza, kwani mwanamke
Mzee.
si utulie
anyamaze?
Mzee.
tuongee mambo yaishe.
Wewe, usiambie
Mzee, kuongea
Tutulie.
nyamaze.
sio kuwa mzee, kuwa mwanaume. Uko na watoto wako hapa.
Ndio niko na wao.
Unafaa uonyeshe example mzuri. Kijana yako ndio huyu.
Sasa example naonyeshaka kama wameniheshimu.
Bro, songa songa hivi.
Kaa chini.
Kama hana heshima na baba yake, yeye anangojea aheshimiwe hata yeye.
Sawa. Songa songa hivi. Songa kabisa kwa bwana yako.
Usiniguse.
Haya, mzee, karibu kiti. Kaa chini kabisa.
Alafu mseme ati sasa nimemtokosa.
Anajifanya hivi mkaribia saa hii.
Ati mkaribia sasa mseme nimemtokosa tena.
Hatujasema hivyo mzee. Wewe unajisuku, hatujasema.
Hapana, kuna siku ingine nilienda kumbaia rangi ukasema ati nilikuwa natokosa yeye.
Na si ulikuwa umemwekelea na mkono? Ama ni uongo mzee?
Kumwekea?
Ilikuwa ukweli.
Hebu nikwambie wewe, hebu nikwambie wewe kijana,
Si uliona pia wewe. Alikuwa amemwekelea mkono kwa mabega.
Eh.
mimi kuna kitu najua, mwanaume hakuna habari yako na haki.
Mzee. Eh.
Juu huyu anaendanga na madhailiwa atakamnunulia mpaka nguo, kumbaia nguo.
Mi.
Kwani mwanaume ni ako na shida? Wewe unasikia na wewe hata unampelekea hata sukari nini nini, mimi nikienda na mtu kwani mzee ako na makosa?
Ati nenda na madhaililo kununulia madhaililo mgani? Sasa umekosa kitu cha kusema, ukaona hiyo ndio utasema.
Naona wewe vile mambo mko nayo, hata mkiwa na serikali kuko na Women Enterprises Fund, kuna Youth Fund, wazee wako wapi?
Hebu sikiza kwanza. Hapana, sikiza. Aha. Sasa unasema mambo ya serikali. Ndio ulimpatia pesa aende police station kunishtaki.
Sasa unanitia nini?
Ulimpeleka, ulimpatia pesa aende station kunishtaki.
Hebu nikwambie, wewe unakaa na watoto kama nani?
Nimeenda na watoto.
Hata vita imesema mtoto akae na mama miaka 18.
Watoto ni wangu. Hakuna mtoto, mama kama hawezi shughulikia watoto, hawezi kubaliwa kukaa na watoto.
Mtoto akae na mama ya 18. Akae na watoto miaka 18.
Na hivyo mimi nimeenda police station na nikakiriwa, nimepatiwa makaratasi, kila kitu.
Ndio kushughulikia na wewe, hata kuambia wewe, kijana.
Nimeambiwa na usinigonge, usinigonge tafadhali mzee. Kama unataka kuchukua watoto wangu, siwezi kubali kuchukua watoto.
Utakuja kujua mimi ni nani?
Siwezi kubali kuchukua watoto wangu.
Utakuja kujua mimi ni nani?
Na wala si watoto wako, hao ni watoto wangu.
Nakwambia mimi utakuja kujua mimi ni nani?
Na sijui ulikuwa unapeleka station kufanya nini?
Wewe, nakwambia utakuja kujua mimi ni nani?
Hao ni watoto wangu, hao ni watoto wangu.
Mzee.
Hao ni watoto wangu. Na usiingilie kati ya watoto wangu.
Ndio, useme ni watu.
Usiingilie kati ya familia yangu.
Wewe ni mtoto wangu.
Wewe juzi nilikuwa nyumbani.
Wewe.
Mama akaniambia umemaliza siku 3 huko nyumbani.
Wewe, hebu nikwambie.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa umeenda wapi?
Wewe, unanitia nini kwanza?
Sawa.
Sema unanitia nini?
Na kuitia hivi. Nimesikia umechukua bibi yako umemnunulia ploti Kamulu.
Hiyo ploti ni yake na sio yake.
Aha. So umeninyang'anya bibi.
Juu wewe hujui, juu umeshindwa kujua mambo ya Bwana ni kuprovide na kuprotect.
Ah ah, tueleze vizuri. Umeninyang'anya. Sasa ni nini?
Umeshindwa kuprovide. Hata juu umesimamisha kazi yote ya nyumba yako.
Sasa hiyo miaka 6 tumekaa na sasa hivi umeanza kuprovide.
Ni mimi nilikuwa nakusaidia na pamoja na bibi yako.
Nini iko nayo yako ambayo umenipatia? Nilikuwa nafanya kazi na nalipwa.
Nilisikia hata mama yako analalamika ati nimekusimamisha kazi.
Nilikuwa nafanya kazi. Nilikuwa nafanya kazi.
Kazi hutafanya kwangu tena.
Ni sawa. Mimi si kiwete.
Na
Mimi si kiwete. Sasa hivi nitatafuta kazi, lakini
nilikwambia uliniletea huyu ukaniambia ati niumalize na wewe, ati sasa ni mali yangu.
kitu acha nikwambie. Sikiza na unisikize vizuri. Sikiza na unisikize vizuri. Watoto nimepatiwa go ahead na serikali nikae na wao.
Sasa
Sasa hao hakuna mahali nitawagusa.
serikali gani hii?
Ni makaratasi niko nayo na nilipeana kwa hiyo ofisi.
Serikali gani hii? Hiyo ni makaratasi, lakini hiyo makaratasi sio sheria.
Hiyo si sheria ni nini? Kwani sheria inaandikangwa?
Makaratasi sio sheria.
Kwani inaandikangwa wapi?
Hiyo makaratasi unachukua unaenda kuchukua hapa polisi.
Wewe, nimekwambia hivi, bibi yangu, tuambie ukweli, tuambie, unataka kujua tu ukweli.
Hapa kwa polisi. Nani alikwambia makaratasi ya polisi? Wewe, hebu nikwambie.
Kama unataka kuchukua bibi yangu uende na yeye, lakini watoto nitabaki na wao.
Hebu nikwambie, Kenya sio ya wanyonge.
Mimi ni mnyonge sasa.
Nitakushtaki ufungwe na hawa wataka niwapatie unapeleka pahali inafaa.
Mimi ni mnyonge. Ende ushtaki. Sheria najua sheria. Mama kama si responsible hawezi kuruhusiwa kukaa na watoto.
Uko na matiti ya kunyonyesha.
Kama sina matiti
Mtoto akae na mama miaka 18.
huyo watatu unataka kuzaa na yeye ndio utanyonyesha.
Akifikisha miaka 18, mtoto anyonya.
Wenye niko nao hawanyonyi, wenye unataka kutafuta na yeye ndio atanyonyesha.
Wewe nakwambia usiniulize na mimi.
Na usinigonge na hii bakora ama nivunje saa hii. Nimekukanya na hii bakora mzee.
Hii. Wewe hata nimekupatia.
Nimekukanya na hii bakora. Na usinipoint nayo tena.
Wewe kaa nayo, nitaendea ingine.
Usinipoint nayo tena.
Hebu nikwambie kijana.
Usinipoint nayo tena.
Hebu nikwambie kijana.
Uniambie nini? Mbona unisikizi?
Nikupatia nini?
Tulia nikwambie hata mimi.
Nilikwambia mambo yako, hata hiyo bakora kama umekaa na yeye, kaa naye.
Hata naweza ivunja.
Usivunje.
Ha?
Kaa naye bakora kama unaona kile kinga yako.
Kwa nini nini kamote ama ni kamote inamkujia unakuja nayo?
Wewe, hebu nikwambie, unaniitia nini hapa kwa ofisi?
Nimekuita na usikize.
Wewe, kijana, unaniitia nini hapa?
Nakwambia bibi yangu umemchukua.
Mimi sijakuita, huyu ndo amekuita.
Ananiita hapa kuja nikeleze hapa.
No. Haya, sawa basi.
Kuja nikeleze.
Niliacha bibi yangu. Sikiza.
Alikuwa amekwambia nini?
Tafadhali.
Sikiza. Niliacha bibi yangu kwa nyumba.
Alikuwa amekwambia nini?
Si ndio?
Kimani, hebu kaa chini.
Alikuwa amekwambia nini?
Hebu kwanza tuambie, niliacha bibi yangu kwa nyumba, tena ukamchukua ukampeleka Kamulu.
Alikuwa amekwambia nini?
Sasa
Huyu mtoto uliniletea ukamtoa kwa wazazi wake, ulikuwa unataka ahangaike kwa barabara?
uko side gani? Au uko side gani?
Unasema niongee.
Hawezi akahangaika kwa barabara.
Mbona ongee? Unakaa kama kuku imenyeshewa.
Ngoja, ngoja,
Mbona ongee?
Kama ulimleta hawezi
ngoja.
Unaongea.
akahangaika kwa barabara.
Tulia. Na mimi nimekuja hapa tusolve mambo na issue yangu na bwana.
Nyamaza na yeye.
Sijakuja
Wakati mlikuwa mnapendana mliniita.
Na mbona unapiga kelele?
Sasa mnaniitia nini?
Nimekuja tuongee issue zetu.
Sasa mnaniitia nini? Kama ni mahali ameshindwa kupeleka, mniulize mtamuongezea
Okay.
Mimi mahali nilitoa.
apeleke.
Tafadhali na sikukwambia ni support mahali.
Nipeleke.
Nilitoa mimi mwenyewe.
Nipeleke hiyo mahali.
Nilitoa mimi mwenyewe.
Okay, mzee nikuulize.
Nilitoa mahali mimi mwenyewe.
Mbona umesimamisha huyo kazi?
Nani?
Huyu sawa.
Kama kijana ameniletea mtoto wa mwenyewe na akamuita akaniambia ni bibi yake.
Eh? Eh?
Sasa nikampea kazi ili aweze kusaidia nini watoto.
Aha.
Kama ameachana na huyo bibi yake, sasa hiyo kazi nitaachia bibi yake, na bibi yake nitaajiri asaidie hao watoto. Juu unajua mwanaume akiwa kwa boma yeye ndiye provider na protector, na kama ameshindwa, si niajiri bibi yake na nimpee plot hiyo ya kampuni, na nilimwambia hiyo wazi, hiyo nimempea.
Mzee, huoni kama ni kuhatarisha juu pia mke wako analia anasema mke wako analia anasema umetoroka.
Ati nini?
Huoni kama
Nani ametoroka?
Nilienda nyumbani juzi.
Hebu nikwambie.
Akaniambia uko na siku 3 hujalala huko, ulikuwa wapi?
Hata wewe unakwamba livalia kujua mama yako wakati amelala na baba yako.
Sasa wewe ndio ulifanya maisha yangu.
Hii mama yako akuja kuja hiyo mambo.
Wewe ndiye nimekuajiri, wewe unaniangalia vile unafanya.
Nimekwambia wazi hapa, wewe mama yako, wewe unaongea kama mama yako.
Unajua na nini siwezi provide?
Sasa nimekwambia hivyo.
Unajua na nini siwezi provide? Unajua na nini siwezi provide? Kwani umenikata mikono?
Nakwambia hata huko kwa mama yako.
Nilikwambia hii Kenya ni kubwa sana na hakuna mahali siwezi enda.
Wewe nimekupea mama yako.
Hata sasa hivi sikiza, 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 sikiza.
Alikwambia hiyo maneno, alikwambia hiyo maneno, alikwambia nakwambia wewe.
Sasa hii naendea visa. Nisha apply passport. Naendea visa.
Nakwambia hiyo maneno.
Naenda Canada. Mtanitafuta.
Hata wewe
Acha nikuachie. Kama ndio unataka, naenda Canada, hautainiona tena.
na mwende na mama yako. Hata mimi nimekupea huyo.
Hautainiona tena. Kwani mama yangu naenda kufanya na nini?
Si alikwambia mimi si rangi na yeye.
Unalala na kwake, unalala wapi?
Ati rangi alikuwa anataka ulale huko.
Naenda Canada.
Nakwambia kama alikwambia hivyo.
Naenda Canada. Nimekuachia.
Tulia kwanza.
Nakwambia mimi sitaki hiyo mambo yako.
Ni tulieni.
Wewe
Mimi nimekuja kusolve issue, sijakuja kupigishana kelele.
huko Kamulu ukae ule hao watoto, huo mshahara nilikuwa nakupea bwana yako, hiyo ndio chakula hiyo mshahara.
Mimi nimekuja nijue venye ita happen turudiane, si mambo na kelele hapa.
Wewe
Okay, ma.
Sasa uongee sasa.
Okay.
Ongea.
wewe bibi mkwe wewe ongea.
Nimekuja tuongelelee hii mambo na mimi, wewe na watoto. Sijakuja tubishane.
Katika nini?
Songea mzee akae, songea mzee akae chini.
Mimi nimekaa.
Okay, ako nayo.
Mimi nimekaa.
Okay, nimekuja hapa tuongee. Sio nilikuita last time na hapo umeniita tena. Nimekuja tuongee kuhusu mimi na watoto na wewe.
Na kama ulikuwa umeita uongee, mimi mnaniitia nini?
Tujue venye tutasolve.
Sasa nataka tuongee kuhusu mimi na watoto na wewe na mzee.
Venye nijue ni wewe okay, mzee kwanza tuweke kando.
Mimi mnaniitia nini?
Kwanza
Tuweke kando aje.
Mzee amekuita.
Tuweke kando aje na kwa katikati hii mambo yote.
Okay, sawa, nimekuja hapa niende ukweli kama kuna kitu ina happen kukiwa mimi na yeye.
Kwa boma yangu.
Sasa nataka uniambie hivi. Kama unataka nikusikize.
Kama mnaniita mimi, hata bibi yangu mumuite hapa. Hamwezi mkakuja hapa mniletee kesi yenu na bibi yangu hayuko hapa.
Sikiza. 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 Tunataka tumalize hii maneno baba, na ukae chini. Kaa chini.
Wewe na mama yako mmenifukuza hata kwa boma, nimekuachia hiyo.
Kaa chini, mimi sijakufukuza, mimi sijakuoa.
Hiyo mambo yenu, mambo yenu.
Hebu keti chini. Hebu keti chini. Mimi nataka tusuluhishe mambo.
Mimi nakwambia mimi sikaagi chini, mimi najua kununua viti.
Boma yako utasolve mambo ya boma yako. Mimi nasoma mambo ya boma yangu.
Najua kununua viti.
Yako utaenda kusolve vile utaweza kusolve.
Sio kuniambia ati
Usiweke mama yetu kwa hii mambo.
si alikwambia ati silalagi kwake.
Wewe ndio ulianzisha. Wewe ndio ulianzisha.
Alikuwa anakuambia wewe kama nani?
Wewe ndio ulianzisha.
Alikuwa anakuambia ati silalagi kwake kama nani?
Mimi usiweke mama hapa, mama hayuko hapa.
Alikwambia ati silalagi kwake, alikuwa anakuambia kama nani?
Wewe ndio ulianzisha hii maneno yote na ukae chini tusolve maneno.
Hata ako karibu kuambia ati sio mimi nimekuzaa. Na ninaona huo ukali uko naye hata wewe, niko na hiyo ni damu yangu.
Hata kama anasema hivyo.
Ni hata akisema ujaribu kusema tu sio wangu. Lakini anakuambia silalagi kwako.
Hebu tulia tafadhali tusolve hii maneno.
Alikutoa wapi?
Tulia tafadhali tusolve hii maneno. Mimi nataka kujua hivi. Anataka kujua mambo yangu ya watoto na yake na wewe mzee.
Nani anataka kujua?
Kama unataka tutulie hii mambo, hii mambo yote iishe na nikuwe at peace. Kwanza niambie, kuna kitu uko nayo kati yako na mzee?
Hakuna.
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 Na ulisikia ununuliwe plot yake.
Okay, singekataa.
Uliniambia.
Ploti sio huyu nimebaia.
Nilikwambia aje na simu iko.
Hebu keti chini.
Hiyo ploti ni wewe kunikanisa si mimi. Wewe kijana.
Hebu keti chini.
Thubutu. Thubutu tafadhali. Thubutu.
Sasa director, tutasolve maneno kweli?
Nakwambia mimi hapa mambo ya kuniambia ati hapa mambo ya project nimembaia.
Ndio maana nilikwambia mzee kumsikiza ni ngumu. Hataki kusikiza.
Mimi plot nimesema hiyo ni ya hao wajukuu na lazima hao na lazima hata akirudi kwao plot ni ya wajukuu, na nimesema hivyo hata nikikufa saa hii hiyo ni ya wajukuu.
Na kirudi kwao, mimi sitaki mali yako. Na nimekwambia naenda.
Hata sio wewe napea.
Sitaki.
Wewe mambo yako nilikwambia nimalizane na wewe. Wewe nilipea kwa somo, hiyo ndio mali nimekupatia.
Sasa na bibi yangu namuuliza nini basi?
Mimi sio hata
Tunaenda na yeye In fact, hata nimechange, tunaenda na yeye.
Endeni na yeye, lakini wajukuu ploti hiyo ni yao.
Tunaenda na yeye. Ni sawa, tutaenda tutafute mahali yetu.
Hata mkienda wapi hiyo ni yenu, lakini sio ya wajukuu.
Tutaenda tutafute mahali yetu.
Wajukuu ya wajukuu na wajukuu ni wape.
Uko sawa, twende.
Tuko sawa, lakini tulie, kila mtu atulie. Ni nini? Ah ah, ngoja.
Hebu nikwambie, mtu
Ngoja. Okay, sawa.
akioleka pahali anaangalia hawa watu wanakaaje.
Tulia.
Sisi tunakaanga hiyo kwa hiyo boma yetu.
Okay, sawa, ni hivyo. Umepiga kelele ya kutosha.
Inafaa ujue hivyo.
Ai.
Sawa, mzee. Okay, kuna shida hapa ambayo mimi naona kama ukiamua kuwa mzee utaitatua vizuri. Kijana yako amekasirika baada ya kusikia mamake anateta nyumbani na wewe yuko sawa. At the same time inasemekana, sikiza, sikiza kwanza, sikiza kwanza mzee, sikiza uko na swali yangu ndio ujibu.
Kabla sijamzaa alikuwa anateta. Kabla sijamzaa alikuwa anateta. Angeuliza mama yake, na juu unasema baba yangu hakujangi, nilizaliwa na nani?
Mimi kabisa usiingishe mama yetu kwa hii issue. Wewe ndio ulianzisha.
Wewe ndio umemleta hapa.
Mama yetu hayuko hapa.
Wewe ndio umemleta hapa.
Kwa sababu aliniambia hajalala nyumbani siku 3.
Acha tuseme ndio nakuuliza, kabla sijakuzaa alikuwa amekwambia na nani nyumbani kwake mara ngapi?
Sasa sijui.
Unafaa ujue. Lakini sio mambo ya hapa kusema ati unaongea na mama yako. Si mimi nasema nakwambia unaongea na mama yako wewe.
Toa mama, toa mama kwa hii, toa mama kwa haya maneno.
Umeona matamshi ambayo amepewa na mama yake bila kabisa kugombanisha baba yake.
Mimi sitaki kuingiza mama yetu hapa. Toa mama yetu hapa. Wewe ndio ulianzisha haya maneno.
Yale umeambiwa na baba na mama yako kuja hapa uongee. Ongea kabisa. Lakini
Si usikize, si usikize at least for once.
ujue mama yake ako na kwao, huyu ako na kwao, wajukuu wako na kwao, wewe uko na kwenu na mimi niko na kwetu.
Si usikize. Sawa basi umeongea.
Na tutaangalia kama itakuwa ya nani.
Keti chini sasa. Si uketi chini sasa.
Unajua hawa wajukuu hawatakuwa na amani kwa mioyo zao wakati watashtukia wewe ndio ulikuwa chanzo kubwa cha baba yao na mama yao kuachana.
Kuachana.
Yeah.
Hata mimi ndio nilikuwa
So hawa wajukuu ili wakupee heshima mzee, ili wakupee heshima, tafadhali, tafadhali jaribu juu chini uwaunganishe na wewe ambaye anafanya makosa, wacha kumfeva.
niambie. Na kama mtu anaruka ruka ruka juu.
Sasa ngoja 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 ngoja, wewe saa hizi nikuulize mzee, yule bibi yako, yule mke wako, uende kwa boma yako upate bwana mzee mwingine ako na yeye hapo, utakaa hapo, utamwambia msongea mzee mwenzangu, tukae chini,
Uliza. Nikipata mzee mwingine kwa boma yangu nitauliza. Lakini nikipata baba yangu kwa nyumba yangu siwezi nikauliza.
utamwambia sawa, chukua bibi.
Juu mimi ni mali ya baba yangu, bibi yangu ni mali ya baba yangu, shamba ni mali ya baba yangu, Sisi sote si ni mali ya baba yetu.
So mzee, so wewe ukikula mtoto yako iko sawa?
Tukienda naye huku kumnunulia lunch, hakuna shida.
Nimekuuliza swali hivi, wewe upate babako, nauliza swali, upate babako na mke wako labda kwa kitanda, utaendelea kukaa na huyo mke wako?
Kwa kitanda nikimpata na bibi yangu, saa hiyo nitampea.
Utampea bibi?
Nitampea bibi. Unajua mimi naitwa Mzee Fagia.
Kwa hivyo huyo akupee
Mimi ni Mzee Fagia.
Sasa nikupee huyu.
Na nikiitwa Mzee Fagia, hata nyinyi wote hapa mnafagia mtoe nje.
sawa.
Sasa juu nikupata na bibi yangu, sasa nikupee.
Ulinipata kwa kitanda na yeye.
Huko kwa kilabu nilijua je kwa amka umetoka kwa kilabu.
Jeni ameniuliza ate kwa kitanda.
Kwa kilabu ningejuaje?
Ameuliza kwa kitanda.
Amko umetoka kwa nyumba kwa kilabu kwa nini?
Wewe sikiza, wewe kaza hata ndiye sababu wewe ulianguka shule wewe.
Nitajua na nini amko umetoka kwa nyumba? Nilianguka kuna ulinianguka.
Kama unafaa usikilize vile unaulizwa.
Mbona kuja kuniokota kama nilianguka? Wewe mbona
Amesema kwa kitanda. Wewe dikteta, simesema kwa kitanda.
Yeah. Lakini kwa kitanda utamwacha, lakini ukiwapata kwa nyumba wakichumia chumiana iko sawa.
Kwa kitanda mwacha. Kwani nilioa bubu? Kama ni bubu asiongee na mtu. Lakini kama ni mtu anaongea, si aongee hata na baba yake, aongee na mama yake. Dunia sio bubu.
Kwa hivyo wewe uko sawa.
Sasa mimi hata nikiongea na huyu, alimuoa amweka kama bila kuongea na mtu. Alimuoa asiongee na mtu.
sasa
Na nikwambia wazi, sisi wanaume tuko na shida. Wewe kwanza uko na bibi, unaongeaga na mother-in-law wako, au uko na mke, unaongeaga na mother-in-law wako?
Niko na bibi? Sina bibi, niko na mke.
acha kuleta story mingi hapa.
Yeah.
Na kama unaongeaga na yeye, mimi nikiongea na daughter-in-law iko shida gani?
Kama kiza
Ina depend mnaongea aje.
kama uleti suluhu kwa mambo yetu, hebu toka uende. Kama uleti suluhu kwa mambo yetu, hebu toka uende.
Ndio kutoka nikaanguka.
Kama uleti suluhu, hataki tupate suluhisho ya mambo yako, acha kutoka uende tafadhali.
Hebu nikuulize, mimi nitoke niende niko sasa, siwezi nikatoka hata hii miguu yako haiwezi ikatembea bila bakora.
Toka uende tafadhali. Toka uende tafadhali.
Si bakora ulisema chini yako, hata sijui mnafanya nini.
Sasa tunafanya nini hapa? Tunafanya nini hapa?
Kama hutaki tushughulize mambo yote tunafanya nini?
Nimekuambia.
Tunafanya nini?
Nimekuambia vile tunafanya. Si nimekuambia wewe ndio umeniita kuniuliza kwa nini bibi yako tumekaa na yeye. Nikakwambia mimi sijakaa na bibi yako. Bibi yako nimempea shamba plot hiyo ili aweze kutunza hawa watoto.
Sasa kama hutaki tuongee, hata wewe unanyamaza kama babu.
Ah ah, sinyamazi.
Sitaki story nyingine.
Ah ah.
Na kutoka leo kwenda mbele, usiwahi niuliza. Usiwahi niuliza yeye.
Si ulisema umeoa bubu?
Unasikia? Tunaona umenyamaza, huwezi nitetea, huwezi nitetea.
Ah, kaa chini.
Ulisema umeoa bubu?
Unanyamaza juu umenunua plot.
Ah ah, kaa chini.
Endeleeni na hiyo baba, endeleeni na yeye.
Umesema
Endeleeni na yeye. Na wewe kama unisikizi.
Ah, kaa chini.
wewe ni bubu wewe.
Next week naenda Canada. Wewe utainipata.
Si ulisema umeoa bubu?
Hawataki tuongee. Ah, niondokee.
Ngoja, ngoja.
Wewe kijana.
Niondokee. Niondokee.
Wewe.
Niondokee. Na mtaki tu tumekuja tumekuja tuongee.
Sasa ukae chini.
Hawataki tuongee. Ananiambia stori za mama yangu, mama yangu, mama yangu, mama yangu nini?
Si umesema ni mama yako?
Kama unataka kukaa na bibi yangu, nimekupea yeye. Next week naenda Canada. Usioni tafuta.
Mama yako
Naenda passport naenda.
alikwambia silali kwake.
Nimekuachia yeye. Nimekuachia yeye. Niondokee.
Nakulipa.
Hata niondokee.
Enda kwa bibi yangu.
No, msioni niuliza, usioni tafuta.
Si mnaongea na mama wewe, mnaongea na mama yangu wewe.
Next week naenda Canada. Next week naenda. Bibi yangu ni wewe.
Nakwambia wewe hata nimekutupa tupa kwenda.
Potelea mbali. Na msioni tafuta.
Hata nimepea hiyo shamba yote. Kuikatia takataka wewe.
Sasa mzee, utatukana kijana mpaka wapi?
Akila nini?
Utamtukana mpaka lini?
Sio kutukana. Kama mzee hapewi heshima na kijana wake, kijana yake anaona kama ametoshana.
Lakini unajua ungekuja na umwambie mzee uwasikilize kwa sababu ni watoto.
Tuwasikilize aje?
Uwasikilize kwanza bila kubishana na wao.
Hebu si umesikia? Tukawasikiliza, lakini kama wanaongea na mama yake na amekwambia mama yake ati anamwambia silalangi kwake. Sasa najiuliza, amezaliwa na nani kama silalangi na mama yake?
Mimi sijajua.
Hiyo maneno ambayo ameweza kuleta hapa. Na nilikwambia hiyo bibi yangu ndiye ameharibu hawa watoto huyo. Amewaharibu wote. Hata ulisikia hata akisema timia silalangi kwake. Wewe boma kama hii unaweza lala wewe kijana? Boma ambaye haina amani. Ate kupika ni mimi nijipikie. Kufanya nini? Kufua nijifulie. Na niko na bibi.
Fanya aje? Nimekuja nimekuita tuongee.
Hata ndiyo sababu nimekuambia nimeoa wengi.
Sasa ameenda, tutaongea aje na ameenda?
Wewe rudi huko nimekupea. Achana na mambo ya ama umfuate pahali unaenda kumtafuta.
Ah, mimi sitaki, sitaki. Eh, ni sawa, nitafuata.
Lakini hiyo plot hata ukimfuata mfuate, endeni nyinyi. Lakini hiyo plot nimesema ni ya wajukuu. Nyinyi hakuna, hapana, hakuna kitu tunaongea na yeye mimi.
Nimemuita tuongee, sijamuita mgombane. Ndio mwambie akae chini muongee.
Kukuja hapa kunisomea mimi kama mtoto wake.
Sasa hivi ni gani?
Atakuja
Nimemuita tuongee, sio naenda.
kujua mimi ni baba yake.
Nini aje?
Mimi ni baba yake.
Aje.
Anipe heshima.
Ameenda, sijui kwenye ameenda.
Sasa juu wanasema atakupata na hata endeni nyinyi.
Sijui kwenye ameenda. Ah, pia wewe hapana. Ah, wewe.
Nyinyi endeni takataka nyinyi hata simtaki, mimi nataka huwa wajukuu wangu. Wajukuu watatu huko kwa hiyo boma.
Sasa mzee,
Sasa takataka wameenda. Niulize swali.
mke wako anateta, kijana yako anateta, msichana tena naye ndio huyo, sijui kama ni kuteta ama ni kujifanya. Sasa wewe ukiangalia ni wao wako na makosa ama ni wewe uko na makosa?
Hebu nikuambie, wakati wote wakiangalia hata kwa boma, mzazi mzee kama wanataka hiyo mali, wanataka kumpea pesa akupe haraka. Na ndio sababu nakwambia mimi niko ndani ya najikunyia kataka yangu, nakula kanyama yangu, hiyo boma ni waachie wakule nyama zao, wakule nini watakula, nini hawatanipea pesa. Wote hata hao wajukuu watafundishwa tu.
Sasa niulize, kwa hivyo wewe huna makosa, mimi sijakudharau hapana.
Hata wajukuu watafundishwa tu, wanidharau. Sio wewe unanidharau. Nakwambia hao wajukuu watafundishwa tu wanidharau.
Wewe wanakudharau hao wanakudharau.
Watafundishwa tu wanidharau. Na hebu nikwambie kitu kimoja. Ujue, si unaona hata jembe ya mzee anashtua na kipa hiyo kijana. Kwanza niokotea ile bokala wewe. Ama hata nikutandike naye.
Huko kwa ofisi yangu mzee ule ni kompyuta. Kama unachukua
Hata na mimi. Hata vile nafanya hapa, hata mimi nashindwa nini nafanya hapa kwa hiyo ofisi yenu. Hii sio ofisi ya kutatua mambo hii. Nilikuambia ati anaenda polisi. Si polisi wampe barua ati ya kuangalia watoto. Polisi ni vita. Polisi ni vita.
sawa sawa mzee, wewe
Watoto inafaa wakae na mama miaka 18, watoto wataamua pahali wataenda. Hata ukiwa tukizeeka hiyo, sio hatujui sheria. Tunajua sheria. Na kijana akileta umang'aa, hata kumnyima, utamnyima upewe wajukuu.
kumnyima nini?
Mama, vitu zako na upewe wajukuu.
Sawa mzee.
Lakini yeye hata mimi nilirithi shamba ya guka yake.
Chunga usije kuregret.
Hiyo ya guka yake, hiyo aende achukue. Lakini hiyo mali yangu nimetafuta. Hiyo haina mambo ya kusema ati hiyo ati ni yako.
Lakini ungefaa kumnyang'anya kila kitu.
Hapana. Nimnyang'anya. Unataka kuibia hiyo mambo ati kusema nimnyang'anya kila kitu.
Wewe ulisema, amesema ulimnyang'anya kila kitu.
Hebu anasema ati alioa bubu. Ati bubu huwa asiongee na watu. Akipata ameongea juu ni bubu, anashindwa anaongea aje na yeye ameongea zangu. Na sasa nashindwa huyu mtu wa gani?
Haya. Kweli mzee. Asante.
Wewe, usiniletee hiyo mkono yako.
Sawa.
Nilimwambia mnaniletea hapa faida si.
Mzee lazima
Ni sitaki mambo yangu ya faida si tuseme.
Mimi
Okay, na siku ingine usiniite kwa hiyo ofisi yako.
Aha.
Umesikia?
Aha.
Hiyo ofisi yako hata mama yake akikuja ama ndugu yake ama nani usiniite kwa hiyo ofisi yako.
Aha.
Nimekwambia hivyo.
Okay.
Na usikie kama uko na masikio mawili.
Sawa sawa. Kwa hiyo mzee, na kunanyesha, upee mtoto lift.
Niko na gari hapa, nimesema aje.
Upee msichana lift.
Ah.
Last time walituenjoy, walisema anapeana fare, tunaangalia pale nje, mtu ameingia kwa gari ya mzee. Anyway, I don't know what is happening right now, but ni sawa. Sitaki kuongea vitu vingi. Kama uko hapo, kwenu ni mchana, shinda salama, kama ni usiku, lala salama.